Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebana, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka wa 2020, hata tarehe 10 bado haijafika, basi mrembo aliyetikisa mitandao ya kijamii, yani aliyefanya watu wakaacha shughuli zao na kuanza kusema like ni nani, wakaanza kumfuatilia sasa, ni nani huyu kaja kupindua watu eh? Inakuwaje? Si mwingine namzungumzia Nana wa Rayvanny. Kwa nini Nana wa Rayvanny? By the way, ni baada ya video alofanya na Rayvanny, I love you, video yenyewe kama unavyoweza kusikia I love you. Yes, ilikaa kimahaba mahaba na zile picha motion za mule na nini vitu kama hivyo, watu wakaanza like kuna jambo hapo, kwa nini hivi wanaposti nini, maneno mengi hivyo. E bana, leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Nana ameweza kuposti ujumbe ambao unasomeka hivi, na nitaenda kukusomea jinsi ulivyo, halafu wewe pia utaniambia, kwa sababu mimi nimeona mimi ni nani hasa nisiweze kusema hiki ambacho natakiwa kukisema. Na aliweza kuposti picha hii hapa hivi ambayo utaweza kuwa unaiona hapo, huku ameshikilia kilaiti fulani hivi kibalbu, na hapo juu utakiangalia, lakini pia akawa amesema ya kwamba hivi, and then there was a light came through shining like never before, a gift from the Most High, the one you all love to talk about, lol. Small girl, big God. Happy birthday to myself. Akawa amemtagi hapo Benedito, akamtagi mwingine tena ambaye ndo anamfanya apendeze. Lakini pia huu ni ujumbe ambao aliweza tu kuusindikiza hivyo ili kujiwishi birthday njema, kujiwishi siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake ikiwa yenye furaha kabisa ndani ya mwaka huu wa 2020. Kuna watu ambao walikuja hapa na kuweza kuandika komenti zao kumuishi Nana birthday njema, akiwepo Isha Madonna akasema more life baby. Akaja Nana akareply. Unaweza ukaona ni kwa ukaribu gani labda, au kuna ukaribu gani, yani ukaribu upi walionao mpaka akaja na kumjibu akamwambia thank you sweetheart. Lakini pia kuna huyu anajiita Queen Shina akasema happy birthday to you beautiful, live long dear. Akaja Nana akasema thank you sweetheart at Queen Shina. Akaja huyu hapa Saida Vito akasema happy birthday to you. Akaja Nana pia akasema thank you love. Akaja huyu anayemweka mjini, anayemfanya Nana aonekane mrembo zaidi, ang'ae, si mwingine huyu ni mtu ambaye anampendezesha sura yake. Yes, namzungumzia Zuhrat. Akasema moto. Nana pia akaja akamtagi tu hapa, ikawa imeisha kimtindo huu hapo. E bana, mimi pia nasema au sisi kama wana HBTV tunasema happy birthday to you Nana. Lakini pia watu huwa tunatamani kujua extra zaidi, yani inakuwaje, ni kitu gani kitaendelea. By the way, mimi nilivyoona tu hapa nikasema aha, it's 2020, it's 2020. Yes, ni mwaka huu wa 2020 itakuwaje Rayvanny hapa na mendea mendea kila dakika nachungulia, atasema chochote kuhusu mrembo wake, I mean kuhusu mtu aliyefanya naye kazi, na kama kinanilii basi nitaweza kukusogezea pia ili kukujulisha ni kwa namna gani ambavyo uhusiano wao haukuweza kuyumbishwa na watu. Like kama ni wakikazi basi pia kazi zao bado zinaendelea, lakini pia uhusiano wa nje ya kazi pia kama kijamii, kirafiki, kinini hivyo bado unaendelea vizuri kabisa. Nitakuwa hapa kukupa update zaidi. Niite Miss Billion and then I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.